Kwa heshima kubwa niwaombe mjipigie makofi kwa mlivyopendeza.
Hold on. Hold on. Hold on.
Hakika huu unastahili kuwa mkutano wa klabu kubwa, klabu bora, klabu yenye mafanikio zaidi Afrika Mashariki na Kati.
Na ile pale.
Ubora wa Young Africans haupatikani kwa Aziz Ki, Pacome au Diarra peke yao. Ubora wa Young Africans unaanzia kwa ubora wa wanachama ambao wako nao, na hawa wanachama ndio nyie ambao mmekuja kuwawakilisha hapa.
Hata kule.
Chukue fursa hii sasa kuwakaribisha wageni wetu mbalimbali ambao wapo hapa ndani kuja kujumuika na viongozi wetu wa matawi, kisha tufungue rasmi sasa mkutano wetu uweze kuanza. Nayeshughulika na kukaribisha wageni, naomba utusaidie sasa kutuletea wageni ndani. Ndugu zangu viongozi, sura zenu zinaonyesha mko na furaha kubwa ya kuwepo eneo hili hapa siku ya leo kwa ajili ya kuja kwenye mkutano mkuu wa klabu yenu ya Young Africans. Kama ilivyo kawaida, leo pia tutakuwa na ile surprise yetu ambayo uongozi wa Young Africans utaileta kwetu. Mwaka jana eneo hili hili ambalo nilisimama tulimtambulisha kocha wetu Miguel Gamondi. Mkapiga makofi hivyo hivyo, na wachambuzi wakaenda Google wakaanza kuandika maneno, kocha muda mrefu hajafundisha, kocha sijui vipi. Sasa wamepata tofauti ya Nabi na Gamondi, na hivi nimewasikia wakielezea sana tofauti ya Nabi na Gamondi. Naomba leo kupitia mkutano huu tuwaeleze wachambuzi na waandishi wa mpira wa nchi hii tofauti ya Nabi na Gamondi. Nabi alikuwa anakufunga, Gamondi anakushona. Ndio tofauti. Nabi anakufunga 2-0, 2-1, mnacheza mpira. Gamondi 7. Huku sio kufunga, huku ni kushona watu midomo. Makofi mengi kwa Miguel Gamondi. Sasa na mkutano huu, surprise yetu ambayo rais wa klabu ya Young Africans akiwa pamoja na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji wametuandalia, na tutaipokea kwa furaha tena kama tulivyoipokea Miguel Gamondi. Viongozi ambao mnashughulikia taratibu za viongozi wetu kuingia ndani ya mkutano, viongozi wetu wa matawi wako tayari kwa ajili ya kuwapokea sasa viongozi mbalimbali ambao tuko nao hapa ndani waje kujumuika na sisi kwenye mkutano huu mkubwa wa kihistoria wa klabu yetu. Naomba viongozi wangu matawi, wakati viongozi wetu mbalimbali wakiingia, tusimame na tuwapigie makofi ya nguvu viongozi ambao wanaingia sasa hivi ndani ya mkutano kujumuika na sisi. Asante. Naomba mketi.
Tuna jopo la viongozi wengi. Lilotangulia ni kundi la kwanza. Kundi la pili na la tatu litakuja. Huu mkutano mkubwa. Viongozi ambao mnaleta viongozi, tuko tayari sasa kupokea kundi lingine kwa ajili ya kuja kuingia ndani na kujumuika na mkutano huu. Wakati tukiendelea kusubiri taratibu za viongozi wengine pia kuingia ndani ya mkutano wetu, niwaambie viongozi wangu wa matawi kutoka sehemu mbalimbali, hakika 23 24 umekuwa msimu wetu wa mafanikio sana kama Young Africans Sports Club. Leo hii tunakutana hapa, yale ambayo sisi tuliwaagiza viongozi wetu kwenda kuyafanya kwa msimu mzima, leo hii sisi viongozi wa matawi tukiwawakilisha wanachama ambao wako sasa hivi wakifuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, lakini pia kupitia Yanga TV pale YouTube, tunakwenda kupata ripoti ya kile ambacho tuliwaagiza kwenye mkutano uliopita. Na timu ya mpira wa miguu, kabla sijaendelea, naomba tena tusimame tupokee sasa mjumbe wetu wa baraza la wadhamini. Mbele namuona bibi yetu kipenzi Mama Fatma Karume akiingia. Namuona pia mzee wetu Captain George Mkuchika, mwenyekiti wa baraza la wadhamini, akiingia ndani ya ukumbi. Ni furaha iliyoje leo tunao wazee wetu wote wa baraza letu la wadhamini. Yanga yetu inamfanya bibi yetu aendelee kudunda. Raha za Yanga hizo. Raha za Young Africans zinamfanya pia mzee wetu Captain George Mkuchika anaendelea kuwa kijana. Raha za Young Africans hizo. Kundi la pili tayari limeingia na sasa tunajiandaa pia kupokea kundi lingine ambalo litaingia muda mfupi ujao. Mko tayari? Basi tuwakaribishe kundi la tatu ambalo litaingia hapa ukumbini muda mfupi ujao. Nilikuwa nawaambia viongozi wa matawi, timu ya mpira wa miguu inapokutana na viongozi wake huwa inawaagiza mambo ya kimpira. Huwa inawaagiza mambo ya kimpira. Nendeni mkapambane mkatuletee mataji, nendeni mkapambane mkatengeneze rekodi mbalimbali. Ukishaona viongozi wanakuja kwenye mkutano ambao wanachama waliwaagiza mambo ya mpira wakawaletea grupu la WhatsApp, hiyo timu imefeli. Na sisi Yanga hatujafeli. Na ndiyo maana leo hatuwezi kupokea hapa ripoti ya grupu la WhatsApp. Sasa kwa heshima kubwa naambiwa tayari wajumbe wa kamati ya utendaji Young Africans wako tayari kuingia ndani ya ukumbi wetu tuweze kuanza mkutano wetu. Wajumbe wa kamati ya utendaji tunawaomba sasa muingie ndani kwa ajili ya kuja kujumuika na viongozi wa matawi na viongozi wengine ambao tayari wameshaingia hapa ndani. Naona bado taratibu zinawekwa sawa. Wakiwa tayari wajumbe wa kamati ya utendaji tutajumuika nao ndani ya ukumbi. Leo tumepata bahati kama nilivyodokeza mwanzo, tuko tayari eh? Sawa, naambiwa tuko tayari kwa ajili ya kuwapokea sasa wajumbe wa kamati ya utendaji Young Africans, na naomba viongozi wangu matawi tusimame Kuwapokea sasa kamati yetu ya utendaji ikiongozwa na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Tumeona makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji, wajumbe wa kamati ya utendaji pia wanaingia ukumbini. Asanteni, asanteni. Viongozi, naomba sasa tuketi. Viongozi wa mpira hao, viongozi kweli. Tuongezeni makofi kwa viongozi wetu, nitawaambia jambo. Kwanza hata suti zimekaa, uongo kweli? Hawana matatizo hawa. Sijui wadai bilioni ngapi, sio mchongo wao. Hawa viongozi wa mpira na ajenda yao ni mpira. Baada ya viongozi wetu wote kuingia ndani ya ukumbi, kabla ya kuendelea na jambo lolote, kama ilivyokuwa utaratibu wetu, tumkabidhi sasa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mkutano wetu kwa kufanya dua, na mtu wa kwanza kutuongezea dua yetu atakuwa mzee wangu Abraham Munero. Abraham Munero, kote ulipo, naomba katibu wa mkutano saidie kipaza sauti kiende kwa msoma dua wa kwanza ambaye tuko naye hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. إلى حضرة حبيبنا وشفينا مولانا نور محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم سواحا سواحا واحا باحا قاعين سنقاف لصد عنها ولا ينظفون يا رب يا رب يا رب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم سواحا سواحا واحا باحا قاعين سنقاف لصد عنها ولا ينظفون يا رب يا رب يا رب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حققني يقين وثبتنا على الدين وارزقني رزق يكفيني وأعطني كتابي بيمين ولا تسلط إلا من يذني بحرمة حبيبك محمد. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunasimama leo siku yako adhimu, siku ambayo tukufu. Tumesimama juu ya viongozi huu pamoja na viongozi wetu kuitakia dua kwanza nchi yetu. Mwenyezi Mungu iwe na baraka, ituondolee shida na matatizo, ituondolee maradhi, itujaze mifukoni mwetu pesa ya Rabbil Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunaomba viongozi wetu waliosimama wakasimamia katika Yanga yetu African mpaka leo tumefikia hapa, wape afya njema, wape baraka, wape uwezo, wape fikra, wape mambo ambayo yanayofanana na sisi binadamu wa Yanga African tulikuwepo hapa. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba wafadhili wetu wanayeweza kuisimamia Yanga African mpaka tukapata furaha na sisi wazee tukajiongezea umri kupitia hapa tulipo, basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri na baraka kuburi. Ewe Mwenyezi Mungu, mjalie rais wetu wa Yanga Engineer Hersi Said pamoja na makamu wake pamoja na wajumbe wake, Mwenyezi Mungu awape nguvu na afya na amani. Wenye uhasini na ubaya Mwenyezi Mungu awaangamize, kwani wao ndio wanaotusaidia na kuiongoza Yanga mpaka leo. Sisi wote tunafurahi kupitia msimamo wao, yeye wenyewe pamoja na wajumbe wote pamoja na uongozi mzima wa Yanga African. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asante sana Mzee Munero kwa dua nzuri. Na sasa tumkaribishe kiongozi mwingine ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kusoma dua, na huyu anafahamika kwa jina la Ebaratus Mchungaji. Ebaratus Mchungaji, karibu kwa ajili ya kutuongozea dua.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayeishi milele yote, wakati wa leo saa kama hii tumekuja mbele zako katika kikao ambacho wewe ulikiandaa wakati wa uumbaji wako, ya kwamba siku na wakati kama huu jambo hili litatukia. Tumejiweka chini ya himaya yako Baba, kwa amri ya neno lako ninawaleta viongozi wa klabu ya Yanga mikononi mwako, Rais pamoja na kamati yake ya utendaji, wale kwa namna yoyote ulikubali wakateuliwa wakasimama, ukawapa majukumu, ukawapa namna ya uelewa wa kuiongoza klabu hii. Nasi tumekuja katika mkutano huu Baba tukiuliza neema na amani, amani na utulivu katika klabu hii unaopatikana kwako. Ninauliza neema hii ikakae na kudumu daima. Naweka mkutano huu mikononi mwako. Ninauliza ya kwamba Baba, tunapokuwepo katika mkutano huu, Roho Mtakatifu akaweke amani kwa kila mmoja na akalifunue lile ambalo limekusudiwa na likakubalike. Baba, kwa wingi wa neema zako naweka mkutano huu mikononi mwako na taifa la Tanzania. Siku kama ya leo, taifa lako la Tanzania uliloliteua likawapo, likijua mkutano huu unafanyika, na uliza amani ya klabu ya Yanga ikawe amani ya Tanzania. Baba, na uacha mkutano mkononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Asante sana kiongozi kwa dua nzuri ambayo umetupatia. Na kabla hatujaendelea na taratibu nyingine, naarifiwa hapa mgeni wetu maalum ambaye tulimwalika kwenye mkutano wetu wa siku ya leo, ambaye amekuja kumwakilisha. Asante. Mgeni wetu maalum ambaye tumemwalika kuja kujumuika na sisi kwenye mkutano wa leo, ambaye yeye amekuja kumwakilisha waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mzee wetu Damas Ndumbaro, ambaye kutokana na majukumu mengi amemtuma katibu mkuu wa wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Gerson Msigwa kuja kumwakilisha. Hivyo naomba tutumie fursa hii kumkaribisha sasa kaka yetu Msigwa ndani ya ukumbi, na asante sana kaka yangu Msigwa, karibu nyumbani kwa mabingwa. Na sehemu nyingine mnaalikwa kwenda kutatua migogoro. Tumekualika nyumbani kwa machampioni. Makofi mengi kwa katibu wetu Msigwa bwana. Mgeni wetu maalum, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, wajumbe wetu wa baraza la wadhamini wakiongozwa na mwenyekiti baraza hili mzee wetu Captain George Mkuchika ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais. Naomba tumpigie makofi mengi kwake. Asante sana mzee Captain Mkuchika kwa hiyo salamu, tumeipenda. Lakini pia baraza la wadhamini leo tumepata bahati ya kuwa na bibi yetu kipenzi, bibi yetu Fatma Karume, mwana Yanga kindakindaki, ambaye tupo naye kwenye baraza letu la wadhamini. Naomba pia tumpigie makofi mengi sana. Mwenyekiti alisimama akaweka moja, bibi yetu amesimama ameweka 10 zinakuja. Naomba pia kutambua uwepo wa mjumbe mwingine wa baraza letu la wadhamini, mzee wetu Tarimba Abbas ambaye pia tupo naye hapa ndani. Sasa mzee Tarimba kamaliza kabisa. Waheshimiwa wajumbe wetu wa baraza la wadhamini, mgeni wetu maalum, mbele yenu walioketi ni kamati ya utendaji ya Young Africans ambayo wanachama wa klabu ya Young Africans walipiga kura na kuiweka madarakani. Naomba kwa heshima kubwa nimtambulishe kwenu rais wa klabu yetu, rais wa klabu yenye mafanikio zaidi Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Nimtambulishe kwenu mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika. Nimtambulishe kwenu kijana mdogo msela anayewanyima watu usingizi. Nimtambulishe kwenu kijana mdogo ambaye wakati mnamweka madarakani mlisemwa sana, mlizomewa sana kwamba mmechagua kijana msela. Sasa kwa heshima kubwa naomba nimtambulishe kwenu rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Said. Karibu. Asante sana, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais wa klabu ya Young Africans. Na sasa naomba nimtambulishe kwenu kijana mwingine msela ambaye hivyo hivyo wakati mnamchagua walisema wanachama wa Yanga wanaleta vijana wengi kwenye klabu kubwa, lakini kazi ya hawa vijana kila mtu ameishuhudia. Nichukue fursa hii sasa kumtambulisha kwenu makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Zanzibar Finest, Arafat Haji.
Asante sana makamu wa mpira. Lakini pia naomba nitumie fursa hii kuwatambulisha sasa wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Wajumbe ambao ukiona wanazungumza na waandishi wa habari basi wanazungumza kuhusu mafanikio na maendeleo ya klabu yetu ya Young Africans. Naomba nianze kwa kumtambulisha kwenu mzee wangu, mzee wa kazi Rogers Gumbo ambaye tuko naye hapa mbele. Yanga raha, mzee Gumbo suti imekaa vizuri. Naomba nimtambulishe pia mjumbe wa kamati ya utendaji kaka yangu Yanga Makaga ambaye tuko naye pia hapa ukumbini. Tumie fursa hii pia kumtambulisha mjumbe mwingine wa kamati ya utendaji Munir Said ambaye pia tupo naye hapa ukumbini. Tunaye pia mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngai, ningeomba usimame. Tunaye pia mjumbe wa kamati ya utendaji mzee wangu Gerard Kihinga, naomba usimame. Mheshimiwa Baraza la Wadhamini wa Klabu Young Africans, mgeni wetu maalum katibu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, viongozi wetu ambao wametoka kuwatambulisha, kama mmeangalia vizuri muundo wao wa kuketi hapa mbele, wameketi juu ya nyota tatu ambazo tuko nazo hapa. Na hizi nyota tatu zinawakilisha ubingwa ambao Young Africans imeuchukua kwa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara 30. Kwa hiyo nyota moja ni makombe 10, nyota ya pili ni makombe 10, nyota ya tatu ni makombe 10. Mtihani unakuja utakapotaka kuiga. Tumekwambia nyota ya kwanza makombe 10, ya pili makombe 10, ya tatu makombe 10. Ukijumlisha ni 30. Hii sio kwa kila mtu. Unaweza ukaweka mwezi, jua, nyota sio ya kila mtu. Hii ndiyo safu ya uongozi wa Young Africans ambao sisi wanachama tuliiweka madarakani. Lakini hizi nyota tatu ambazo tunaziona hapa, wako wapambanaji wetu wa klabu yetu Young Africans ambao walipigana kiwanjani kuhakikisha Young Africans leo hii tunakuwa na heshima ya nyota tatu kwenye klabu yetu. Na kwa nafasi hii naomba niwasimamishe sasa wachezaji wa Young Africans kutoka miaka ya 60 mpaka tunafika miaka ya 2000. Wote kwa pamoja ambao mmekuja hapa, naomba msimame sasa ili mpate maua yenu kutoka kwa wanachama wetu. Karibuni. Asanteni sana. Hii ndiyo Young Africans Sports Club. Historia ipo na tumeitunza historia yetu. Leo hii tunasherehekea mafanikio ya kuwa mabingwa wenye hadhi ya nyota tatu, kuwa na makombe 30 kwenye klabu yetu, na hawa ndio wapambanaji ambao tupambania kiwanjani tuweze kuyapata. Na kutaka kuwathibitishia kwamba hili jambo ni la uhakika, upande wangu wa kulia kule mwisho, upande wangu wa kushoto hapa ndiyo makombe ambayo Young Africans tuko nayo 30. Hili nalo sio la kila mtu. Nazungumzia makombe ya ligi kuu. Hili nalo sio la kila mtu kuliweka hapa. Napenda kutambua uwepo wa wajumbe wetu wa kamati ya mashindano ya klabu Young Africans. Ningeomba msimame kwa pamoja kama mpo hapa ndani. Asanteni sana. Napenda kutambua pia uwepo wa wajumbe wa kamati yetu ya mabadiliko wa klabu yetu Young Africans, wote kwa pamoja naomba msimame. Napenda kutambua pia uwepo wa viongozi mbalimbali kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wanachama wenzetu na tumekuja kujumuika nao kwenye mkutano huu. Naomba msimame viongozi wangu. Kwa dada yangu Mariam Ditopile, tunaye pia dada yangu Esther Bulaya ambao wamekuja kujumuika na sisi hapa ndani kwenye mkutano wetu. Kwa heshima kubwa naomba nitambue pia uwepo wa mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans, kampuni namba 1 ya michezo ya ubashiri SportPesa. Umeona dada yangu Sabina, chukua maua yako. Asante sana Sabrina. Lakini naomba kutambua pia uwepo wa wadhamini wa klabu ya Young Africans ambao wao wa kipekee wameweza kudhamini mkutano wetu mkuu ambao tunaofanya hivi leo. Naomba nianze kwa kuwatambua benki ya NBC ambao tuko nao hapa ndani, wakilishi kutoka benki ya NBC wapo kule juu, makofi mengi kwao. Ambao tuwatambue pia wawakilishi kutoka benki ya CRDB ambao tuko nao hapa ndani. Hawa ni wadhamini wa mkutano wetu mkuu, lakini ni wadhamini pia wa mashindano makubwa ambao tuko nayo hapa ndani, kwa maana ya ligi kuu ambayo inadhaminiwa na NBC, na toka waanzishe hayo mashindano makombe yao yote tunao Young Africans. Na kama mlikuwa hamna taarifa, wawakilishi wa NBC, kombe hili la mwaka huu ni la kwetu, halirudi. Kanuni inaelekeza ukichukua mara tatu la kwako, hili la kwetu, tengenezeni lingine tuanze kujipanga msimu ujao. Lakini pia CRDB Bank wanadhamini mashindano ya kombe la shirikisho, na kwa mwaka wao wa kwanza wa udhamini Young Africans, kama kawaida yetu tumepita na lile kombe zuri zuri ambalo waliliandaa.